Hatua ya kuwaonyesha wazazi yale ambayo yanafanyika shule, kwa maana ya kwamba hatufundishi tu masomo darasani, kuna vingine ambavyo vipo kwa watoto wetu ambao tunajitahidi kuviibua. Naona hapa mmeona ngoma, mmeona mashairi, mmeona dansi, mmeona vingine na vipaji vya watu binafsi. Yote hayo ni jitihada katika za kuendeleza watoto wetu tunapoelekea katika mtaala wa amali, mtaala ule ambao mtoto anakwenda kuishia darasa la sita au la saba. Sasa hivi wameweza miaka 7, wanaokuja la sita watamaliza miaka 7, wanaokuja la tano ndio wa mwisho kumaliza miaka 7. Wanaoanzia darasa la nne sasa hivi wao wanakwenda mpaka mwisho darasa la sita, lakini wao sasa ndo tunalenga haya kwamba mtoto akimaliza form 4, kwa sababu elimu ya msingi ni mpaka form 4, akimaliza form 4 anaweza akafanya nini katika jamii? Kama anamaliza form 4 anaweza akaimba, kipaji anacho tayari. Kama anaweza form 4 anaweza akashona, kipaji tayari anakuwa nacho. Kwa haya yote ndio tunayoyafanya katika kuendeleza mtaala mzima wa amali. Kwa hiyo karibuni sana, na nitumie nafasi hii niwakaribishe. Huu ni mwezi tunaelekea mwezi wa tisa, mwezi wa 10 tunaanza uandikishaji. Ni sehemu salama Tabata, darasa la awali tunapokea, darasa la kwanza tunapokea. Karibuni sana. Wanaohamia tunapokea, ili tuweze kuendelea vipaji vya watoto na kwenda kuboresha elimu yetu. Naomba nitumie nafasi hii nimkaribisha mgeni rasmi kwa machache ambayo ameandaa. Karibu tumsikilize. Wanafunzi sasa, darasa la saba. La saba, hii shughuli ni ya kwenu. Sasa mtulie hapo, tufundishe vile vile na uongozi. Mgeni rasmi akizungumza, maana yake haitakiwi watu kutembea tembea, haitakiwi watu kuzungumza, anatakiwa mkae msikilize anatuambia nini. Naamini mgeni rasmi sio mwanasiasa. Sema kwamba anaongea masaa matatu manne, hapana. Anachambua yale ambayo tumemwambia, anajua anasema nini. Kwa hiyo tumsikilize ili tuendelee kwenye hatua ya kugawa vyeti na hatimaye twende kula. Chakula kimeandaliwa na watu washaanza kukiandaa kule. Sisi tukachelewa, njaa zinazidi kuuma. Kwa hiyo naomba mtulie wanafunzi, wazazi mtulie, tusikize yale ambayo tunatakiwa kuyasikia kutoka kwa mgeni rasmi. Karibu mgeni rasmi.
Makofi mengi mengi mgeni rasmi anaposimama, makofi mengi. Asante, karibu mgeni rasmi.
Habari za mchana. Kabla sijaweza kujibu risala ya jumuiya ya Tabata shule, wakati ninasikiliza hapa kwaya Ngonjera, kuna majina nilikuwa nikisikia yanatajwa, nikasema hawa ndio vipanga au ni namna gani? Mbona wamependelewa? Kuna Rozi, Amina, Rehema, Irene, Zakia, Eliana. Naomba mje mbele kwa dakika moja kabla hatujaendelea kwenye hii hotuba yetu. Eliana, sijui Eliana au nimekosea?
Naomba utulivu, wahitimu, naomba utulivu. Kama hujatajwa utatajwa kwenye chakula, tulia.
Hivi mnaweza mkaniambia kwa nini mmekuwa mkitajwa nyie? Kwa nini sio wale wengine? Nianze na wanaitwa nani? Ehe, tena Irene wamekutaja mara nyingi sana. Kwa nini umetajwa?
Kwa sababu tunakuwa tunajitahidi katika masomo yetu. Naitwa Rozi. Kwa sababu tulikuwa tunafanya vizuri kwenye masomo na tunajitahidi. Naitwa Amina. Kwa sababu tunajitahidi katika masomo na tunajituma.
Okay.
Kwa sababu tunajitahidi katika masomo na tuna bidii.
Sawa sawa.
Majina naitwa Zakia. Tunajitahidi katika kusoma kwa bidii.
Sawa.
Naitwa Elaine. Tunajitahidi kwa masomo. Naitwa Amina na kipaji cha kuchora maua.
Nani anahisi yeye hajatajwa lakini alitakiwa kuwa hapa? Msichana.